Guys, mambo imeweza kuchemka chemka because Bishop Ben Kiengei ameweza kukanyangwa na Bishop JJ Gitahi. Yaani sijaiona video kaa hii because JJ Gitahi amekuja akasema Kiengei venye alifanya ni makosa kubwa sana because kuna information ambayo haifai kutoka nje and I have the video here. Kuna wale ambao wanajiuliza kwani hii ni ili happen? Okay. Bibi ya Gatuthu ambaye ni pastor ambaye alikuwa anashika ile fimbo ya bishop, wanatembea na yeye kila mahali. Huyu Gatuthu alikuwa anaishi kucheza cheza na Reverend Joy Kiengei. Joy Kiengei ni bibi ya bishop. Bishop Kiengei akaingiwa na wivu, akasema hata bibi yako amekuwa akinitumia this particular text messages, anasema oh, samehea bwana yangu amekuwa mlevi. Na ukumbuke Gatuthu alitokanga kanisa ya JJ, sijui kama mnaelewa, pale Kamoteini. Wakati alikuwa Kamoteini hakuwahi lewa, but wakati aliingia JCM Gatuthu akaanza kulewa, tabia mbaya ambayo alikuwa amefunzwa na nani? Na Bishop Kiengei. Ndio nasema Kiengei ni gakunia. Hakuna kitu anakuwa nao ya maana, ni gakunia, gakunia. Very nice. Sikiza to this particular video.
Ciothe mũtwandĩkĩire tũtiko post. We not post.
Huyo ni JJ Gitahi anasema zile message wafuasi wa priesthood Kamoteini wameweza kuandikia bishop wakimwambia oh, I am going through this and this kwa marriage, sijui maisha yangu iko hivi. Kuna zile vitu washirika huanga wanaandikia wahubiri wao and especially women. To the men it's not kawaida. Hutawahi pata mwanaume akiandikia mwanaume mwingine akimwambia oh, you know I have been going through this. No, wanaume huanga wanakufa na information. But to the ladies huanga wanakimbia kwa pastor, oh pastor nisaidie, boma yangu inaenda kuanguka. Alafu unaenda unaambia nyang'au fulani, inakuja inaachilia on Sunday. Oh guys, do you know what? Unaona ule mama ameketi pale alinipigia akaniambia bwana yake ni mlevi sana. Bwana asifiwe. Lazima waongeze hapo Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Lazima hiyo waongeze hapo.
We will not post. Relax.
Thank you.
Tunajua yenyu mengi, mmetuambia mengi, relax. Ona ithuĩ arĩa me haha akorwo Sir James nĩ akwĩrĩte I love you nĩwe warabagwo ti aya kira na ndeto. Kindly. Kindly. Kaeni katika huo uzoefu. Madaktari ako wapi? Daktari ule ako hapa, daktari mkubwa hapa. Ukata.
That's so beautiful. Before daktari apatiwe opportunity ya kuongea, kuna vitu tofauti unaonanga kwa Kiengei, kwa JJ, yani kila mtu anakuanga na tofauti zake, but confidentiality, yani kuna ile information ambayo ni ya siri, confidential, inakuanga kati ya the priest na mshirika. Mtu akienda akisema oh, mimi nishaitoka nje ya boma, oh, nimezaa watoto watatu nje ya boma and this and this and this, alafu unakuja unatoa hiyo information unaianikia kwa kanisa pap pap, unaambia washirika, kujeni niwaambie. Unaona wewe mshirika B na C, ehehehehe, huyo amekuwa akitoka nje ya ndoa, hata watoto wakifanyiwa DNA haitatoka ya huko. Huyo saa ni Kiengei kimudomo pap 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 pap, alafu anajifanya ako machua na anapenda Yesu. Kama Yesu anampenda hapo sijui ukahaha Kiengei gakonia gaka kuja. Kiengei umekuwa ukidinyana na almost washirika wote. In fact nasikianga mshirika ili aokoke pale JCM lazima akuwe amedinywa na bishop ama mapasta, mmoja wa mapastors lazima. Na akijaribu kwenda kuongea huko nje anaambia, unajua naweza toa hii file yako, niko hadi na video na images zote tulichukua kwa CCTV mkidinyana and we can post online. Ukisikia hivyo, oh, don't do that, don't do that, mimi hata sitatoka hii kanisa. Hey. Yaani mnafungwa miguu na mikono na kanisa. Wacha niwafunze kitu moja leo.
Mtu asikutishie ati ako na picha za uchi yako sijui nini. Oh, sijui akiachilia, mwambie aachilie. Because ataishi kukutumia vibaya na siku moja ataziachilia tu. Either open. So kaa ako nazo mwambie aachilie tu saa hii. Yani, oh, pastor, don't do that, don't do that. Usifanye hivyo. Usitishiwe maisha. In fact, a lot of ladies wanga wanaishi na fear. Oh, nitaambia watu what you did. Mwambie aseme haraka faster, udeal na hiyo kitu haraka faster. Mtu ataishi kukutishia hadi lini? Oh, you know, nitasema I found you in the club. Siku moja atalipuka hiyo information. So mwambie acha kushinda akikutishia, mwambie go with it. Enda, enda, just go and expose them. Sikiza hapa.
Tarĩ haha wereke njaragie ciaku ũka. Ithe ndũĩ he tũtawa njoyaga gwaku? Ithe ndũĩ he tũtawa ndũmaga mundeleva? Ngai nĩ ũbatiĩ kwĩra andũ?
Aca.
No uge nĩ cia mũrimũ ũrĩkũ?
Ndingĩgweta.
Okay. Githĩ mama bishop ndarĩ harĩa na nĩ mamu wanyu? Ingĩmũtũma hau athecwo cindano na mũno mũno nĩ ya na thutha nĩ ũkaiyũria ndeto icio gũkũ. Na ndatiga nĩ ndatiga message iria ciothe mũtwandĩkĩire tũtikũ post. We not post.
That was so wise from Bishop JJ Gitahi. Kusema ye haezi achilia information. You know JJ Gitahi anakuanga amesomea sijui psychology to do something. Anakuwa sijui kwa mambo ya counseling and something to do with that. So imagine mtu ambaye ni counselor, ana counsel watu. Mtu ambaye watu wanaenda kumpatia siri zako zote. Alafu unasikia all of a sudden ameita media. Media, kuna kitu nataka kuambia. Unaona mshirika ABCD amekuwa akifanya hivi na hivi. Ukahaha bishop. You know, kuna mambo ingine at least kufa nayo. Si lazima kushinda ukiripuka. Na niliwaambia sio deni ati Gatuthu alikuwa nao deni ya youth. Hapana, si ati pesa ya youth Ile imekuwa ikisumbua ni because Bishop Ben amekuwa akiambia Gatuthu, jaribu ukaribie bibi yangu tena, nitakunyorosha risasi, nitakuchafuria jina, nitafanya ABCD. So makosa iliweza kufanyika that Joy Kiengei alitokelezea kujaribu kutetea hii nyang'ao. Wakati hii nyang'ao ilijaribu kutetewa, Kiengei akashika moto akasema, oh, so mnapendananga, ndio maana huanga mnafanya TikTok challenges together. Wale wadau waliwatch the last video yesterday yenye niliweza kupost ya how Bishop Ben Kiengei's wife amekuwa akienda nje na Gatuthu, hata kwa gari wanafanya challenges, wanacheza mugithi, wana dance, wanafanya hizi mavitu zote. Kama huku watch that particular video, my guy, go and watch it because iko na information ambayo siwezi rudia saa hii. Kuna information ambayo siwezi rudia saa hii, my guy. It is what it is. Kitu ingine, and this is very very important, na hii lazima sasa musikize. Hii lazima musikize because ni important information. Nataka muunderline hapo. Wakati Kiengei huanga anacheat huko nje, hakuna mtu huanga anamuuliza because yeye huanga anajifanya he is the boss of the church, na hatukatai. Wakati huanga anafanya makosa hatakangi kukuwa corrected. But niko na swali moja tu. Kwa nini washirika mapastors wa JCM wote wana struggle na alcohol? Wenye walitoka bado wana struggle na alcohol. Nitawaambia kwa nini in another video on Sunday. Wadau.